Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
E bana, kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, tumeshuhudia mchezo ambao dabi Simba anapoteza goli 2-0 leo hii. Simba anafeli wapi sana?
Unajua, nilikuwa nazungumza jambo hapa. Yani Simba imetoka kubadilisha technical bench. Na miongoni mwa watu ambao walipiga kelele nikiona kwamba tatizo, of course watu wasiangalie wangapi wanasema hiki, waangalie mtu ambaye anaona tofauti. Mimi nilikuwa mtu wa kwanza kuona tofauti. Nikasema Simba kuna vitu vya ndani ya kiufundi ndo vinafeli hapo. Simenielewa? Na nikazungumza 20% kocha mpaka 30 ndo anaweza akaleta matokeo kupitia mbinu. Lakini 50 to 60 ni wachezaji. Sasa kwa nini nilikuwa nasema hivi? Ni kwa sababu moja. Kwanza kuna wachezaji ambao hawastahili kabisa kucheza Simba, sio wabaya, ila Simba ilipofika ni top kuliko uwezo wao ambao wanatakiwa wauonyeshe ndani ya timu. Hilo A. Lakini jambo la pili, Simba kikosi chake mimi ninavyokitizama hakijanyooka, yani hakija balance. Mimi nilizungumza before mchezo nikasema Azam FC miongoni mwa weakness zao namna timu zingine zinavyotengeneza mashambulizi dhidi ya Azam FC. Nilisema mpira mrefu nyuma ya safu yao ya ulinzi. Yani nyuma ya safu ya ulinzi inamaanisha vipi? Ile defense line ile ya mwisho pale wanaposimama wale walinzi wale pale wanakuwa wanakaa mbali kidogo na lango lao, yani karibu kabisa na halfway line pale. Unapiga mipira mirefu nyuma ya safu yao ya ulinzi. Kunatakiwa kuwa kuna vitu viwili, runner mchezaji au runners, wachezaji wanaokimbia nyuma ya safu ya ulinzi, sawa eh? Na mchezaji mwenye uwezo wa kutuma hiyo mipira nyuma ya safu ya ulinzi, kwa sababu nilisoma mabeki wao si wazuri kukimbizana na mpira. Matokeo yake nini kinatokea? Simba wanacheza na midfielders wengi na mshambuliaji mmoja. Wale midfielders wanacheza kimidfield. Pasi yoyote inayopigwa na Simba kwenye eneo la Azam FC imepigwa kwenye congested area, yani sehemu ambayo kuna mrundanyiko wa wachezaji. Mrunganiko wa wachezaji ndio inapelekea sasa nini? Simba wanakuwa gumu sana kutengeneza nafasi. Kwa nini? Kiufundi ipo hivi, pasi inapopigwa kwenye congested area, area ambayo wachezaji wamejaa wengi, yule anayedefend ana urahisi kuliko anayeshambulia. Hiyo ndio ipo kiufundi, iko hivyo, makocha wanaelewa. Nilitegemea Simba Sports Club wasishindane na Azam FC katika kutengeneza mashambulizi kwa kupiga pasi zao chini, kwa sababu wanawapa urahisi Azam FC, kwa sababu wana namba kubwa kwenye eneo la kiungo. Nilitegemea kuona mpira unapigwa kutoka eneo la katikati nyuma ya safu ya ulinzi, alafu kuwe kuna wachezaji wanaofanya runs na kuiwin ile mipira na kwenda kushambulia kwenye lango. Sijaona washambuliaji waliokuwepo pale Simba wa kupepea. Unajua maana kupepea? Yaani leo ataanza Soa, kesho atakuja Mukwala, atakuja, hawatoshi. Hawatoshi. Washambuliaji wako chungu mzima Afrika hii. Kwa sasa hivi tunavyozungumza wapo chungu mzima Afrika hii ambao wana uwezo wa kuja kucheza Simba na kufanya vizuri zaidi. Mshambuliaji anapata nafasi kwenye close range, yeye na goli anashindwa kuconvert. Matokeo yake nini? Simba inaweka rekodi, inaenda mechi ya 7 mfululizo pasi na kupata ushindi katika dimba la Benjamin Mkapa. Haijawahi kutokea. Umeelewa? Mechi ya 7 mfululizo Simba wanakwenda Benjamin Mkapa hawajashinda. Sasa hili swala nimelipigia kelele. Sio, umeelewa? Simba iwe serious. Inatakiwa itafute wachezaji wanaoendana na standard za Simba, wanaoendana na hadhi ya Simba Sports Club. Na wasisajili wachezaji kwa sababu ya nafasi. Tunataka namba 10, unachukua namba 10 unaweka, nataka namba. Usajili ni strategy, yani unatakiwa ufanye hivi, sajili characters, nataka mchezaji mwenye sifa 1 2 3 4. Akikutana na mchezaji huyu mwenye sifa 1 2 3 4 na huyu mwenye sifa 1 2 3 4, tutacheza hivi. Sasa wachezaji wote wanacheza katikati, pasi zikipigwa zinakuwa katikati, safu ya ulinzi ya Azam iko mbali, hakuna mchezaji anayerusha mipira nyuma ya safu yao ya ulinzi. Angalia Namungo amefunga bao, mpira unapigwa na Lucas Kikoti nyuma ya safu ya ulinzi, Albert Lukindo anautia ndani, Fabrice Ngoi anafunga. Almerekh Bentui walipiga pasi nyuma ya safu ya ulinzi wakapata bao likaamuliwa ni offside, si ndio? Sasa mbona Mbeya City the same walikugongesha mwamba katika aina hii ya mipira? Simba ina maana hawaangalii hizi mechi, hawaoni hizi weakness.
Changamoto iko wapi? Ni wachezaji peke yao au na benchi la ufundi?
Kama umenisikiliza, nimelalamikia hiyo mipira hiyo kwamba kuna changamoto kwenye eneo la benchi la ufundi, pengine hawakureview vizuri na kuona hayo mapungufu.
Kuna changamoto kwenye quality ya wachezaji ambao currently wapo, akina Steve Desse Mukwala, akina Joshua Mutale na wengine ambao hawastahili kuwepo Simba bado wapo Simba. Lakini vile vile kuna changamoto zingine ambazo pengine maybe viongozi wangepaswa kuzitatua, ikiwemo kwa nini timu inapokuwa kwenye mazingira kama haya ina struggle.
Si kama na kwamba timu imekutana na mpinzani mgumu na mwalimu mwenye uzoefu wa hali ya juu kweli kweli.
Simba haijawahi kukutana na mpinzani mwepesi. Ila kinachotokea ni kwamba Simba inatakiwa, kwa sababu ni timu kubwa, inatakiwa i-review wapi ambapo mpinzani ana mapungufu. Wewe ukishajua kwamba unapigana na fulani ana kidonda sehemu ya kichwa, ukipiga kwenye mguu wewe ni tatizo lako wewe. Unatakiwa ushambulie sehemu ambayo mpinzani wako ndo weak point yake. Na ni kwa sababu umechelewa nilikwambia kuna mipira ambayo sijaiona ikipigwa sana na Simba, ni kwa sababu pia haina wachezaji ambao wana uwezo wa kureceive hiyo mipira. Kwa hiyo wakawa wanacheza kwenye ile strength ya Azam FC. Yaani Simba ilikuwa inatakiwa iwe na wachezaji ambao wana uwezo wa kufanya mikimbio nyuma ya safu ya ulinzi. Mipira iwe inatumwa, alafu wale mabeki wa Azam FC wawe wanafanya kazi ya kukimbizana na hao washambuliaji. Kitu ambacho ndo niita runners, wale wanaofanya mikimbio ya mwisho nyuma ya safu ya ulinzi. Nafikiri wewe unanielewa vizuri. Hakuna hiyo mipira. Mwisho wa siku wanacheza na viungo wanakuwa congested eneo moja. Unavocheza wewe unafikiri unaelewa, unavocheza na timu ambayo iko congested kwenye eneo la katikati, anayedefend anapata urahisi kuliko anayeshambulia. Hiyo ni sayansi ndogo sana ya mpira. Kitu ambacho nilitegemea kukiona. Ma fullbacks wanavyo operate Simba ni tofauti na timu kubwa inavyotakiwa ioperate. Kwenye ile congested area, labda mtu ambaye anaweza kutoa solution ni ma fullback. Manake kiufundi pia kuna shida.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.